Wabulushi ni watu wa Asia kutoka mataifa ya Afghanistan, Pakistan na Iran ambao wamekuwa sehemu ya jamii ya Waswahili wa Mombasa, Kenya na Afrika Mashariki. Inasadikika kuwa Wabulushi wa kwanza kukanyaga Afrika Mashariki walikuwa wapiganaji kutoka katika jeshi la Sultani wa Oman waliotumwa kupigana na kuwaondoa Wareno kutoka ngome zao za Afrika Mashariki kutokana na uongozi mbaya, utumwa na manyanyaso kwa wenyeji, na baadaye kuimarisha udhibiti wa sultani katika eneo hilo.
Utawala wa Kireno hapa ulikuwa una dhalifu mwingi, kwa sababu wao walikuwa ni Katoliki na watu hapa walikuwa ni Waislamu. Mara mbili wakachoma yote ile mji wa kale, ndio watu wakakasirika, wakaenda kuomba msaada kutoka Oman. Na Oman walipokuja walikuja na Wabulushi, ambao Wabulushi ni mahodari kwa kupigana. Ndio walipokuja hapa wakaja kuikomboa Mombasa kutoka mikono ya Wareno. Na Wareno ilikuwa stronghold yao ama pahali walipokuwa wamejihami kwa ni Fort Jesus. Sasa Wabulushi walipokuja akaivamia Fort Jesus, ikabidi wale Wareno wengi walikufa na kuuawa, ndio Old Town ama Mombasa ikakombolewa chini ya uongozi wa Oman.
Lugha yao ni Kibulushi, lakini baada ya jamii hii kutangamana na kuoana na Waswahili wa pwani ya Afrika Mashariki, ndipo Kibulushi kilipomizwa na lugha ya Kiswahili, na pia ndivyo mila na tamaduni zao nyingi zilivyobadilika zikawa za Waswahili, zikiwamo ngoma na harusi zao.
Waingereza walipokuja walikuja na kabila nyingi kutoka India kujenga reli na kufanya biashara, lakini hakuna kabila kutoka Asia iliongeleana sana na Waswahili kama Wabulushi. Sisi tuna lugha yetu mbali, tuna hati zetu mbali, ambao hati zetu kidogo zimeingiliana na Kiurdu, lakini ukitizama wengi Wabulushi twazungumza lugha ya Kiswahili. Ndio kaona ile lugha ya potea potea, utamaduni wapotea, vyakula vyetu vyapotea, nguo zetu zapotea. Sio kwa ubaya, lakini kwa vile tuliingiliana sana na community hapa ya Waswahili.
Kule Baluchistan mavazi yetu ni haya ya Kibulushi kama ulioyaona, na wanaume wanavaa branjo, ile suruale na kama vile Pakistani. Ndio mavazi yetu ambayo hapa Kenya hatuwezi kuvaa kwa vile tumekulia hapa. Tunavaa kanzu kama kawaida, tunavaa nguo kama anazovaa kabila zote, lakini tukiwa na function zetu za Kibaluchi au tukiwa na harusi zetu za Kibaluchi, we are mostly dressed up in Baluchi dress. Nguo zetu za harusi ni rangi nyekundu kama Wahindi. Wahindi si unaona pia akiolewa wanavaa nguo nyekundu, ni asili yetu pia sisi.
Licha ya changamoto hizo, hata hivyo, Wabulushi wa Mombasa wamejitahidi kudumisha utambulisho wao kupitia mavazi na maonyesho ya kitamaduni ili kujenga ufahamu wa mizizi yao katika vizazi vya sasa na vijavyo.
تو چارگ دعوا پہ لبز Swahili.